Sumu saba zinazovuruga akili ya mtu. Mtu ni akili. Akili ikiharibika anakuwa mtu bila akili nzuri. Mtu bila akili nzuri anakuwa kichaa huyo. Sasa kuna vitu saba vinavyoharibu akili. Naam, navyo ni zaidi ya saba, lakini leo nakupa saba tu. Sumu ya kwanza inayovuruga akili ya mtu ni njaa. Njaa ni tatizo, njaa ni noma. Ili akili ya mtu ivurugike, we mwombee tu apigwe na njaa. Na ndio maana Afande Sele amewahi kuimba, adui mwombee njaa. Njaa inakimbilia kichwani, na hilo ndilo tatizo. Njaa ikishakimbilia kichwani inavuruga akili, na ndio maana mwenye njaa hana hoja, mwenye njaa ana haja, hoja hana. Halafu njaa ikishamwingia mtu kichwani, kuichomoa ni kazi, maana atakuwa mkaidi akiamini kwamba ni mapenzi yake Mola awe na njaa. Hapo akili hamna tena. Hivyo ili uweze kuivuruga akili ya mtu, mwombee tu akumbwe na njaa. Kwa maana nyingine, ndugu yangu, rafiki yangu, njaa ni kitu kingine. Pambana kadri wezavyo, usikumbwe na balaa la njaa. Sumu ya pili inayovuruga akili ya mtu ni tamaa. Tamaa ni mbaya. Mtu mwenye tamaa siku zote ana utu ndani yake. Tamaa huondoa utu ndani ya mtu. Mtu mwenye tamaa anakosa utu, lengo tu atimize tamaa yake. Utu unamtoka, hana utu kabisa. Utu ni akili. Akili ikitoka, mtu anakosa utu, anakuwa kitu. Utasikia huyu mtu kitu, ujue huyo ana tamaa. Hiyo ni sumu mbaya kwa mtu. Sumu ya tatu ni ushamba. Ushamba na ulimbukeni ni watoto pacha, uzao wa shetani. Ushamba na ulimbukeni vikimwingia mtu, akili inakimbia na kumwacha mtu akiteseka navyo peke yake. Dalili mojawapo ni kumsafisha mtu mchafu kwa kumchafua mtu msafi. Huu ni ushamba. Ukiona mtu anamsafisha mtu mchafu kwa kumchafua mtu msafi, ujue huyo ni mshamba. Sumu ya ushamba imekwisha mwingia. Sumu ya nne katika akili ya mtu ni ujuaji. Ushamba na ulimbukeni vikikomaa uzaa ujuaji. Mtu mshamba, mlimbukeni, hii hali ikikomaa inazaa mtu mjuaji. Ujuaji ni ile hali ya kujua pasipo kujua. Kwa sababu tu umepewa cheo, basi unarukwa na akili na kubaki ukijiona wewe ndio una akili kuliko wote. Ndugu yangu, usiwe mjuaji. Ujuaji ni sumu ambayo imetafuna watu wengi mno. Ushamba, ulimbukeni, unapokomaa uzaa ujuaji. Sumu ya tano ambayo inavuruga akili ya mtu ni madaraka. Madaraka ni kilevi kikali kuliko hata bangi. Ndiyo, madaraka ni kilevi kikali kuliko hata bangi. Ndiyo maana unapoyapata madaraka unashauriwa kuongeza ushirikiano na akili yako. Ukikosea hapo tu umekwisha. Kuna mtu akianza kuongea tu unajua tayari ana hangover ya madaraka huyu, tayari ameshalewa madaraka huyu. Hata muondoko wake unabadilika, hata ongea yake inabadilika. Vile alivyo anakuwa hana tofauti na walevi wengine. Hivyo ndugu yangu, sumu nyingine ambayo huharibu akili ni ulevi wa madaraka. Sumu ya sita ni sifa. Sifa huharibu akili. Sifa ina tabia ya kuifunga akili na kubaki kama punguani. Utasikia, oh, mke wangu ni kisu, mtaa mzima kila mwanaume anamtaka yeye tu. Siku akili zikirudi utagundua hakuna anayemtaka mkeo, mkeo ndiye ambaye anawataka. Sifa ni kitu kibaya. Sifa huharibu akili. Ndugu yangu, acha kuwa mtu wa sifa. Ndugu yangu, kaa mbali na mtu mwenye sifa. Sumu ya saba inayovuruga akili ni kutojisomea vitabu. Kama haujisomei vitabu, hautaki kupata maarifa mapya, akili yako inalala. Usiposoma vitabu, Hata ukiongea mbele za watu unaboa, maana huna jipya. Kuanzia leo anza utamaduni wa kujisomea walau kitabu kimoja tu kila mwezi. Baada ya muda utakuwa mbali. Akili bila kusoma, bila kujiongezea maarifa inalala. Utaboa mbele za watu. Ili usiboe, noa akili yako. Na namna bora ya kuinoa akili ni kusoma vitabu, kusoma machapisho mbalimbali na vitu vingine mbalimbali. Soma hata Quran tukufu, soma Biblia takatifu, ni vitabu hivyo, unaongeza maarifa, unapata mambo mapya. Lakini pia sikiliza mambo mbalimbali, chakula cha ubongo na hata mazungumzo mengine, makala zingine huko, unajiongezea maarifa, unanoa akili yako, unanoa ubongo wako. Mimi ni ndugu yako Dastan Fredi Kamala. Shukran.